Unajua the reason as to why nimewakola hapa nyinyi hapa chini? It's because mimi ndio your biological sniper kwa hii nyumba. Na nimetaka niwapee mawaidha kwa sababu na vile mnaenda mnapotea. Kevin, wewe unapenda kufuta bangi, wewe Onesimus umejifanya wewe ni choko. Unajua Onesimus, ukiendelea na hii tabia utajipata umesoma katiba kwa nyumba ya OCS. Unajua unaweza katwa makalio na kisu ya mboka mpaka huko nyuma ikuwe flat kama nini mbaya kuruferi.
Damn.
Na wewe Kevin, wache bangi. Sasa leo nataka tuponge, tukae chini tuponge. Mwashumu mimi ni munika mwenzenu, tupike mastori kabisa hapa hivi tuelewe, tuelezane mastori kabisa alafu tuachue leo what next huko mbele. Kuponga ianze. Kevin, unapenda mademu aina gani?
It's a good look Friday, change forward, quick, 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 Jamaica.
Kevin, usijibu swali, una waste time.
Sasa wewe kwikwi ni vitu gani? Kwani umekuwa pata yenye inakombania pata mbili zinakombania mahani kwa matope?
Mzae, it's a statement of acknowledgement, legalization. Mise,
What are you saying, bwana?
Bwana kuku anoko. Nimesema wewe jibu swali, una waste time bana. Time is money.
Papa, mimi napenda mademu warefu, weusi, mablack beauty.
Unasema sikumbafu. Uko na kelele kama kinyasa ya kwanza kumbafu. Hebu nyamaza.
Mi napenda mademu wafupi wenye wamejaza. Them have bigger bodies like the bones in castle. Me love seeing them do the dirty one, the pretty girls. Me love them so much.
Yaani Kevin 31 31 si ni pombe chafu. Inaambatana na nini na hii topic ya tunaponga hapa?
Aki papa, huyu kijana fallopian tube ya akili yake imetoboka kabisa, hana knowledge kabisa, hana knowledge.
Kiingereza zimekuwa hapa mingi. Onesimus, oh, huyu akisema fallopian tube anamaanisha kitu gani?
Papa, hujui maana ya fallopian tube? Fallopian tube ni ile tube yenye inatoanga damu kwa nini kwa heart ikipelekwa left ventricle ya duodenum karibu na gallbladder ya brainstem.
Hapo karibu na duodenum.
Ones, na cheki uko rada msee. Fiti fiti.
Na nikiongeza tena kitu kingine yenye hujui, unaona ana sasa wakiwa ana wanane wasanya pamoja hivi, wakiwa wengi wanaitwa anas. Nimeponga sana, acha ninyamaze papa.
Kiingereza imekuwa mingi lakini wacha tuendelee. Hapa sasa tunga sentensi tatu kutumia neno muko. Nani anaanza? Kevin ama Onesimus?
Papa, mimi naanza wa kwanza.
Mko wapi wenzangu?
Kevin, umetunga sentensi kali sana lakini hiyo sentensi ni fupi sana kama leave ya wafanyikazi wa microfinance. Lakini tuendelee. Onesimus?
Kabla nifike kwa kina Flomena nilinunua mkombero saba sokoni.
Damn.
Sasa wewe kijana unafuata masharti kweli. Sasa neno muko iko wapi hapo?
Lakini papa hamjui, yaani hiyo neno mkombero ni kama paper bag, imebeba vitu zingine ndani. Mkombero imebeba neno muko, unanipata? So muko iko ndani ya mkombero, mkombero ni paper bag.
Ni sawa tu Kevin. Chapa sentensi ya tatu.
Kingston alimpiga shemeji mkono.
Papa, si umeelewa? Si unaona Kevin ameleta paper bag ingine, anashika kazi.
Kabisa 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 papa. Nimeona. Mama Kevin. Mama Kevin.
Muse,
Hebu kuja hapo utunge sentensi. Sio kutunga tunga tu mango na sindano. Leo unatunga sentensi. Swali yako Mama Kevin. Tunga sentensi ukitumia kishirikishi kipungufu kitaifa.
sentensi yangu ndiyo hii. Chelsea ilipigwa mabao na Liverpool.
Sasa kishirikishi kipungufu kitaifa kiko wapi hapo?
Hiyo jibu yangu ni very simple. Chelsea ndio kishirikishi kipungufu kitaifa baada ya kulimwa mabao na Liverpool. Very simple.
Madhe unachoma man, mbaya mbaya.
Ama jamani, very weak kabisa, wanacheza kama kuokoa miaka 90. Hadi Chelsea.
Enyewe hapo ni ukweli. Now, let's go. Tunga sentensi ukitumia tanakali za sauti. Mama alilala.
Chubwi.
Mazindaku ukateta kumwenyawa nano ta. Macho kubwa kama bulb ya stima.
Muse, kama Onesimus yako na macho kubwa kama pale, sasa inamaanisha wewe ndio duka ya electronics.
Sawa, mulenge hiyo story na ujibu hii. Mchomba alicheka.
Mchomba alicheka kwikwikwi.
Tena ulisikia wapi?
Mchomba yenu anachekanga kwikwikwi.
Madhe, you have failed terribly. Hiyo sentensi ni mjomba alicheka kwa kwa kwa.
Pana Kevin. Kwa si ni sauti yenye viatu ya zile queen inatoanga kitembe. Ama ni baba?
Very good Onesimus. Hapo umejibu vikali kabisa. Hiyo sauti hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo. Fulo amesema hivyo papa kabisa.
Video ya Papa Kefini ukiwatch na usisubscribe, simu yako itaanguka kwa maji. Hiyo smartphone itaanguka kwa maji, wacha nikwambie. Haya.
Papa Rioni nyinyi hapa huko mnaponga na Papa Kefini direct kabisa. Upongi na Kefini Onesimus ama Mama Kefini, unaponga na biological sniper hiyo watoto wawili. So nilikuwa nataka kuambia vile umemaliza kuwatch hivi, hebu subscribe kama hujasubscribe, unafinya hiyo kitu ya red yenye iko hapo hivyo, alafu unafinya hiyo kengele ya kwanza na utakuwa unapata notification wakati na upload video yoyote kwa YouTube, na ikipamba sana una share na watu wengine, at least tuweze kuunda hii fan base ikuwe mzuri. Alafu unajua hii mwaka lazima Papa Kefini afike Churchill Show, so lazima tukimbize. Thank you very much and stay tuned. Next week tunakutana na Papa Kefini tena, and I am out.